Kusema ukweli wa Mungu, watu wanaongelea mambo ya urembo kwamba ni mambo ya maadili tofauti, vitu hivi na hivi, lakini ni tuseme ni vitu potofu ya. Umisi ni kitu ambacho ni usmart, urembo na kuamini katika kitu ambacho unakifanya.
Okay, wazazi wako walipokeaje?
Mama wangu mimi since nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana haya mambo ya umisi. Lakini ndoto yangu ikatimia mwaka huu ndo nimestart.
Okay.
Yes, so mama yangu alifurahi sana na kila mtu alifurahi kwenye familia yangu, marafiki, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia, "Ah, kwa nini usiwe misi? Kwa nini usiende huku? Kwa nini usiende huku?" Lakini nilikuwa nasema, "Ah, Mungu akipenda." Nilikuwa sijaitilia maanani. Lakini this 2025 nikasema let me do this kwa sababu ni kitu ambacho naona kinani inspire. Yani kinanipendezea.
Okay.
Before nilikuwa nafanya matangazo tofauti tofauti. Nilishafanya tangazo moja la magazine nje na Tanzania and nikafanya matangazo ya Tanzania hapa hapa na makampuni mbalimbali. So now nipo kwenye Miss.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea chuo gani?
Naitwa Lilian Moses.
Okay, unatokea chuo gani? Ausomi.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi umekuwa special one kwenye event ya Uni Champions Season 2. Umejisikiaje baada ya kuwa mgeni special kwenye event hii?
Ah, najisikia raha. Yeah.
Okay. Na tutegemee nini siku ya leo? Na ni upande upi au kategori ipi ambao unatarajia kuona wakifanya makubwa au nani akiibuka kidedea kwenye kategori hizi ambazo zimetajwa?
Ah, upande wa fashion nawategemea sana na watu wengine kwa sababu nahisi watu wote ambao wameamua kuja hapa ni wanatarajia ushindi.
Okay.
So maybe mimi nafikiria sana upande wa fashion wafanye kitu kizuri zaidi au wa win kitu something like that, kitu kama hicho.
Naona umevaa crown. Unaweza ukatuambia nini kilichopo ndani ya hiyo crown?
Kuna ushindi.
Okay.
Yeah.
Ni ushindi upi sasa huo, tueleze?
Hii ni Miss Grand Geita.
Okay.
Yeah.
Ah, mwaka gani na mwaka gani?
2025.
Hongera sana.
Asante.
Kwa umetokea Geita umekuja Dar es Salaam kwa ajili ya event hii.
Yeah, nimetoka Geita, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya event hii.
Okay. Wana Geita wanasemaje?
Wana Geita sisi tuko lelelele. Hatuna shida.
Okay.
Yeah.
Nje na umisi ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya perfect?
Kwa engo gani?
Yaani kitu chochote ambacho wewe unasema nje na umisi, kuna kitu ambacho nikifanya yes, kila mtu anasema yes.
Kumconvince mtu.
Okay? Unaweza ukaniconvince?
Yeah. Mi kumconvince mtu niko vizuri zaidi, yani tukiachana na vitu vya nje like business, whatever, lakini kumconvince mtu. I'm a good person kwenye idara ya kumconvince mtu kufanya kitu au kumshawishi mtu afanye kitu fulani.
Umesoma marketing?
Mimi nimesoma marketing ndio.
Chuo gani?
Nilisoma mbali. Achana na chuo.
Nataka tusikie kidogo.
Ah, kuhusu chuo changu wewe achana nacho, lakini jua nimesoma marketing.
Ah, tunatamani kusikia kwa sababu watu wanaokutazama ni wanafunzi.
Yes, unatamani kujua lakini Yes.
Student Connect. We are connecting together. Kwa hiyo tunataka tusikie kwamba ya huu ni binti ametoka chuo gani, alikuwa anasoma marketing. Tayari tushapata program yako. Umesoma chuo gani?
Mimi sikusoma Tanzania.
Okay.
Yeah.
Chuo gani?
Nilisoma Rwanda.
Rwanda. Chuo kinaitwaje?
Wewe unanichimba sana.
Hapana, natamani kujua umesoma chuo
Okay, no, ni vitu vyangu private ambavyo waga everybody is, you know me like nimesoma au naishi, lakini hivyo hamna mtu anajua vitu vyangu sana. Yani vya inside like hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
Sisi tuna connect wanafunzi. Kwa hiyo kuna wanafunzi huenda wakisikia chuo chako umesoma marketing na una uwezo, Atakupataje?
Watanitafuta. Yes, utanipata Instagram, andika Princess Lina.
Okay.
Utanipata Instagram Princess Lina, TikTok Princess Lina.
Kwa mabinti ambao wanakutazama wanatamani kuwa miss na wao, unaambia nini?
Nawaambia umisi ni kitu ambacho kwanza kinatakiwa kiwe ndani yako. Yeah, hamna ambacho kinashindikana.
Okay. Na kwa wale ambao wana mtazamo tofauti ya kwamba umisi huenda ni kitu ambacho ni nje na tuseme na maadili ya Kiafrika, unawaambiaje?
Mimi Mi nawaambia waachane na hivyo vitu. Usema kule Mungu watu wanaongelea mambo ya urembo kwamba ni mambo ya maadili tofauti, vitu hivi na hivi, lakini ni tuseme ni vitu potofu ya. Umisi ni kitu ambacho ni usmart, urembo na kuamini katika kitu ambacho unakifanya.
Okay, wazazi wako walipokeaje?
Mamangu mimi since nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana haya mambo ya umisi.
Lakini ndoto yangu ikatimia mwaka huu ndo nimestart.
Okay.
Yes, so mama yangu alifurahi sana na kila mtu alifurahi kwenye familia yangu, marafiki, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia, "Ah, kwa nini usiwe Miss? Kwa nini usiende huku? Kwa nini usiende huku?" Lakini nilikuwa nasema, "Ah, Mungu akipenda." Yani nilikuwa sijaitilia maanani. Lakini this 2025 nikasema let me do this kwa sababu ni kitu ambacho naona kinani inspire. Yani kinanipendezea.
Okay.
Before nilikuwa nafanya matangazo tofauti tofauti. Nilishafanya tangazo moja la magazine nje na Tanzania and nikafanya matangazo ya Tanzania hapa hapa na makampuni mbalimbali.
Okay.
So now nipo kwenye Miss.
Okay, ni mwalimu yupi unamkumbuka kwenye safari yako ya elimu aliwahi kukwambia kwamba utafika mbali?
Mwalimu wangu wa Iringa Girls, popote ulipo kama unaiona hii interview. Sema nilikuwa na walimu wengi sana wananisakama. Kwa sababu
Tumzungumzie huyu ambaye alikuwa anakiona kile ambacho unakifanya na anakusupport.
ni mwalimu wangu wa shule ya msingi ambao sasa hivi ameshafariki, maskini. Alikuwa anaitwa Mwalimu Changa.
Okay.
Ya sekondari, Madam, ay, nishamsahau walai.
Okay.
Yeah, so hivyo.
Lakini ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaona kile ambacho unakifanya.
Yeah. Alikuwa ananiambia utakuja kuwa mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Lakini pia umesema kwamba kwenye fashion wanaweza kufanya wonders, si ndio? Tutegemee makubwa.
Sana, tutegemee makubwa. Mimi najua watakill it.
Okay, nashukuru sana.
Asante.
Aya.